Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wetu wa Official Pi Updates. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, like, acha maoni yako na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mpya mara tu zinapotoka kutoka kwa Pi Core Team. Leo tunakuletea habari kubwa kutoka kwa Pi Core Team kuhusu toleo jipya la Linux Node pamoja na maboresho makubwa yanayokuja ya Protocol version 23. Kwa mara ya kwanza, Pi Network imetangaza rasmi toleo la node ya Linux. Kama unavyofahamu, nodes ndizo uti wa mgongo wa mtandao wa Pi uliogatuliwa. Mpaka sasa, nodes zilikuwa zinapatikana kwa watumiaji wa Mac na Windows pekee. Sasa kupanuliwa hadi Linux ni hatua kubwa inayoongeza uimara na urekebishaji wa mtandao. Kwa upande wa washirika wa Pi, ikiwemo masoko ya ubadilishaji na huduma mbalimbali, hili ni jambo la moja kwa moja. Mashirika mengi tayari yalikuwa yanaendesha custom Linux nodes ili kuunganishwa na Pi. Lakini sasa kwa kuwa Linux node rasmi imetolewa, wote wanaweza kutumia programu sanifu na kuondokana na utegemezi wa matoleo maalum yasiyothabiti. Faida kubwa zaidi ni kwamba waendeshaji wa node wanaweza kujisimamia katika maboresho ya protocol au kuwezesha auto update kutoka Pi Network. Hii itahakikisha mtandao unakuwa thabiti zaidi na wenye usawa. Kwa pioneers, hata kama itahusiana moja kwa moja na node rewards, kutolewa kwa Linux node ni ushindi mkubwa. Jamii ya Pi imekuwa ikiomba hili kwa miaka mingi. Hatua hii inaleta ushirikishwaji mkubwa, inawapa nafasi watengenezaji wa program na wapenzi wa teknolojia ya chanzo huria kuchangia zaidi kwenye maendeleo ya mtandao wa Pi. Sambamba na kutolewa kwa Linux Node, Pi Core Team imeeleza kuwa inajiandaa na maboresho makubwa ya protocol kutoka version 19 kwenda version 23. Kumbuka kuwa protocol ya Pi imetokana na Stellar Protocol. Lakini toleo hili jipya limejengwa juu ya msingi wa Stellar Protocol version 23, huku likibeba tabaka mpya za udhibiti na ufanisi. Maboresho haya hayatakuja mara moja, bali kwa hatua. Testnet 1 itaanza kuboreshwa wiki hii na wiki chache zijazo. Kumbuka, huenda blockchain ya Testnet 1 ikazimwa kwa muda mfupi wakati wa mabadiliko haya. Hakuna hatua yoyote unayohitajika kuchukua kama mtumiaji. Baada ya hapo, Testnet 2 na Mainnet vitafuata kwa hatua na hatimaye mfumo mzima utakuwa kwenye version 23. Pia, kuzimwa kwa muda kutatangazwa mapema, ikiwemo hata huduma za watu wengine kama centralized exchangers ambazo zinaweza kusitisha upatikanaji wa Pi kwa muda mfupi wakati zinashughulikia maboresho haya. Maboresho haya pia yanahusiana na KYC. Hadi sasa, Pi imekuwa moja ya blockchain kubwa zaidi duniani yenye mamilioni ya akaunti zilizothibitishwa KYC. Lakini sasa kuna mabadiliko mapya. Utekelezaji wa KYC utaingizwa moja kwa moja ndani ya itifaki ya blockchain. Hii inamaanisha nini? Kwanza, uthibitisho wa KYC utaendelea kufanyiwa na mfumo wa asili wa Pi. Pili, kwa siku za usoni, itifaki itaruhusu mamlaka ya KYC kupewa pia mashirika mengine yenye kuaminika. Hii inaleta mfumo ulioenea zaidi na wa kijamii huku ikidumisha compliance na uadilifu wa mtandao. Kwa ufupi, KYC itakuwa si tu huduma ya ziada bali masharti ya moja kwa moja ya blockchain ya Pi. Hii pia inaendana na maendeleo ya tasnia ya crypto duniani ambapo viwango vipya kama ERC 3643 sasa vinapachika moja kwa moja utambulisho na compliance ndani ya tokeni. Kwa kumbukumbu, zaidi ya watu milioni 14.82 tayari wamehamishwa na kuthibitishwa kupitia KYC kwenye Pi Mainnet blockchain, hatua ambayo sasa inatambulika kama mfano wa mapema wa blockchain inayofuata masharti. Kwa ufupi, leo tumekuletea taarifa tatu kuu kutoka kwa Pi Core Team. Toleo la Linux Node limezinduliwa, likiimarisha upatikanaji na ushirikishwaji wa mtandao. Maboresho ya protocol hadi version 23 yanakuja hatua kwa hatua, yakianza na testnet 1 hadi kufika mainnet. Na KYC Authority sasa itakuwa sehemu ya protocol ya blockchain yenyewe, ikiimarisha compliance na usalama wa mtandao. Hii ni hatua kubwa sana kwa mustakabali wa Pi Network, na bila shaka inatufanya tuwe karibu zaidi na Open Mainnet yenye uthabiti, usalama na uhalisia wa kiuchumi. Hadi hapo mtazamaji na msikilizaji, ndiyo taarifa yetu kubwa ya leo kutoka Official Kuthey Pi Updates. Usisahau kusubscribe, like, kuacha maoni yako na kubonyeza kengele ili usipitwe na taarifa nyingine muhimu kutoka kwa Pi Network. Asante kwa kutazama na kusikiliza. Tutaonana tena kwenye taarifa inayofuata.